Sio baba ndio ataniamsha pale, hapana. Baba naye analala pale, anasubiri Yesu amwamshe pale. Na kama baba amelala vibaya, wakati Yesu atamuamsha, Yesu abyo shinde bino shikyobe shabani katalu muchibo shabani. Bwana sifiwe tena.
Amen.
Shikyobe shabani walubyala byasona twalubyala mkembo wangene amanda na choba no olepa eobe mpaka bene mene olilepo mala abili o olilepo cholepo ata ole tribunal oli olilepo mala abili elake wabenga ochubitale tale po byangene. Bwana sifiwe tena. Amen. Bwana, hii maneno haya wewe umeshinda sheria, amelipwa Olivier. Na mwingine atalipwa. Wewe umefaa uwe ni mjanja kabisa. Leo utatumikia serikali, nyingine kulipwa hiyo. Na ndio kisi Daniel anasema kuna wengi ambapo wakati watakapoamshwa wataamshwa kwa aibu. Watu wote watawazomea na wakuona kwamba hawafai. Sasa wewe tumeshatumika kazi nyingi, tunaingia, tunatoka, tunaponda matope kila wakati. Sasa wakati Yesu atakapokuja akuamushe tena akwambie sikujui, utalaumu nani? Bwana sifiwe tena. Heri ndugu zangu, tumefunza somo la shurti. Yesu ametupa shurti moja tu. Ameambia yule mwanamke aliyekamatiwa uzinifu pale, akamwambia hivi, enenda usitende tena dhambi. Yaani Yesu anakupa shurti, Yesu ananipa shurti, Yesu anatupa shurti tusitende tena dhambi. Na wakati atakapokuja, wale wote ambao wametii neno la Mungu na kulitekeleza la kutokutenda dhambi, wale atawaamusha kwa furaha. Busara yake. Amena. Je, wakati utaamshwa utakwenda wapi? Mkono wa kuume ama mkono wa kushoto? Neno iliyokuwa kwa magharibi ya leo. Amen.
Nani alikuwa anaulizia?
Jina la Bwana libarikiwe.
Bebe.
Haleluya.
Ule
Maswali ndiyo haya. Wewe utaamshwa kwa ajili ya kwenda wapi?
Hiyo yaivya hiyo.
Utaamshwa kwa ajili ya kupewa nini? Amua chukua kanuni ya busara bado mapema, bado mchana usiku haujakaribia.
Yo wapi yenyewe? Nasema tumwambie hii bado yaivya. Si anapenda wewe.
Ingekuwa heri kuamshwa na wewe.
Takuwa jaune wa rouge. Akipiga 5 nitakula sasa. Mimi nakuta 5. Uko ujiamini. Ningepiga kedi. Ni mwana kuya kadro na mkono.
Na wewe hiyo roho hakika hiyo. Hapana. Subira hivyo. Toke kwanza hapa na mimi najua nafasi ya ajabu.
Nakusema.
Nilikuwa nakupita.
Ulikuwa
Nilikuwa napita. Tuko hapa 1 2 3 4 5.
Ulikuwa napita.
Kedi.
Eh.
Tenda kazi yake kwa moyo utaona mkono wake ukitembea na wewe. Yesu alisema ataacha utambi utoao moshi wala uzime, atauchochea moto wake. Hata mwasi uliovunjika atawacha uvunjike, atautunza. Hali kadhalika nawe Yesu atakulinda.
Baba ni mwenye upendo,
Ni mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi.
ni mwenye upendo,
Ni mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi.
Hali unayopitia, mazingira magumu unayokutana nayo, yasikufanye umkane Mungu. Upendo wake ni mkuu, hawezi acha walio wake waangamie.
Bwana linakuona na hata mawazo wanayokufikiria ni mema tena mazuri. Jicho la Bwana linakuona na hata mawazo wanayokufikiria ni mema tena mazuri.
Yesu, Yesu mwema, amen. Yesu, Yesu ni mwema, amen.
Ukimtumainia Mungu na kutenda kazi yake kwa moyo utaona mkono wake ukitembea na wewe. Yesu alisema ataacha utambi utoao moshi wala uzime, atauchochea moto wake. Hata mwasi uliovunjika atawacha uvunjike, atautunza. Hali kadhalika nawe Yesu atakulinda. Mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi. Mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi.
Ni mwenye upendo,
Mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi.
Ukimtumainia Bwana,
Ukimtumainia Mungu akitenda kazi yake kwa moyo utaona mkono wake ukitembea na wewe.
Yesu alisema,
Yesu alisema ataacha utambi utoao moshi wala uzime, atauchochea moto wake. Hata mwasi uliovunjika atawacha uvunjike, atautunza. Hali kadhalika nawe Yesu atakulinda.
Mwenye upendo,
Mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi.
Mwenye upendo,
Mwenye upendo, ni mwaminifu. Yesu we, ukitenda mema Mungu anafurahi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunawapenda wote.
Sisi ni kama wana wa manabii, tumekuja kuomboleza pamoja na wapendwa na wandugu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mengine tutazungumza na wafiwa, na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Basi tushukuru wote ambao tulikuwa nao katika kipindi hiki na wale wote waliotuhudumia, msimamizi, mnenaji, waimbaji na watu wote ambao tumekwenda kujumuika pamoja. Mungu atubariki. Amina.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe tuwe wima tuweze kuahirisha ibada yetu, na mchungaji Kabode ataweza kuahirisha kwa maombi. Nafikiri kwa upande wa kanisa tumemaliza, imebaki upande wa tamaduni sasa waanze mambo yao. Karibu, tunawakaribisha, uwanja ni wenu. Karibu. Yes.
Tugire kiguma kandi.
Iyo ngoma.
Natonako ngako twayuvwa uyu mawe akatanga iyi munda na munda ibiloziri by'emigeza bigakolekera. Ikigandaro munda kyabera haliko kubenge amalitavika binahunekwo ngisi mundu hanga baiheriri naye kwa kundi abwire abira n'abandi kwo umubusi atagweti alamuka shaje. Natona kuo ndabyo mugeze bigabera igambo lya mbere kuli kusimira abandu boshi abakayuva ko twabonerera banayiza baje tukunga umulemi abagashanira. Ni kwamba familia inatoa shukrani za dhati kwa watu wote ambao baada ya kusikia hizi taarifa za msiba kuwa tumeweza kumpoteza mama yetu, mkaja mkajiunga pamoja nasi, hivyo tuweze kuomba Mungu awabariki sana.
Amen.
Aliko kwa kundi iligira kabiri kuli kubwira bandu ngingo Bafuliru n'abandi kwo ngako tutula tumenyeziri by'emigeza bitagaba hano. Imbindi tagweti akamaro ko kudetera kwohe ndabe byokubuka ndabe byoshibirya. Ariko abitu tubaberangire wanga bo walinganya oburambe aije atusomere bohe azinde hange uburambe bwamala abagaba baliri uluhande lwa kabiri mukiko bakatubwire bigaba bigenderere Kongo bwenene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi mtege sikio ili tuweze kusikiliza kwa ujumla hotuba ya marehemu mama yetu aliyetuacha siku za hivi karibuni. Tangulizi niweze kutoa shukrani zangu za dhati, au familia tumetoa shukrani zote za dhati kwa ajili ya marafiki, jamaa wote ambao wameacha shughuli zao wakaona vema kwamba waje walie pamoja nasi katika matanga haya au maombolezo haya. Mungu azidi kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu awatie nguvu nyinyi na familia zenu muweze kuwa na baraka tele na muweze kuendelea kuyafanya haya mliyoyafanya leo kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina. Marehemu alijulikana kwa jina lifuatalo: Ngeranya Terezia Byaliro. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1957 pa mji wa Fizi, eneo liitwalo Kululingwe, juu ya Kabondozi pale Mboko huko Kongo.
Jina la baba mzazi. Baba mzazi alijulikana kwa jina lifuatalo: Rukuniza Nabwifunya wa ukoo la Bahinga. Jina la mama. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina liitwalo Rita Kajuramo wa ukoo la Banamuganga. Huduma ya kiroho. Marehemu alikuwa Mkristo tangu kuzaliwa kwake. Alibatizwa katika maji mengi mnamo mwaka wa 1970 kwenye kanisa la Sepeza wa leo Williams Park, sehemu itwayo Kasenga ya Uvira huko Kongo. Aliendelea na kanisa hilo mpaka kwenye makambi wakati alipopata safari ya kuja huku samani, alipopata safari ya kwenda huko Marekani, alipokelewa na kanisa la Methodist Church hapo Cleveland mnamo mwaka wa 2019. Akaendelea kushiriki nao mpaka mauti yamekuja kumkuta Mama Terezia Byaliro akiwa mshiriki wa kanisa la Free Methodist Church Cleveland ndio hiyo. Elimu. Marehemu alisoma shule ya msingi akaishia darasa la 3. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima tangu alivyoolewa na yeye pamoja na mume wake walikuwa wafugaji wa mifugo pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa. Marehemu kipindi cha uhai wake aliolewa mnamo mwaka wa 1972. Mume wake aliitwa Alimasi Matigiri wa jamaa la Bahungu, naye pia amekwisha kutangulia mbele za haki. Uzao. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 10, wavulana 6, wasichana 4. Upande wa wavulana waliotangulia mbele za haki ni wawili na walio hai ni wavulana 4. Upande wa wasichana waliotangulia mbele za haki ni wawili pia na walio hai ni wawili pia. Hivyo watoto waliobaki hai ni watoto 6, wa kiume 4 na wa kike 2. Marehemu aliacha wajukuu 49. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marehemu amebahatika kupata wajukuuza ambao ni 4. Magonjwa. Marehemu alishikwa na ugonjwa kama wa kichomi wakati walikuwa kwenye msiba huko Michigan, akapoteza fahamu. Familia ikafanya harakati za kumpeleka hospitali, akawekwa kwenye chumba cha watu mautiuti kwa muda wa wiki 3. Ndipo familia ilipoamua kumrudisha nyumbani kwake huko Cleveland, lakini akiwa amefikia hospitali. Madaktari walisema kwamba marehemu alikuwa na stroke kubwa kwenye ubongo na kusababisha sukari kupanda, maana pressure. Hivyo alikaa kwenye chumba hicho kwa muda mrefu, muda wa mwezi na nusu. Ilipofika tarehe 6 mwezi wa 4 2026 na saa 3 na dakika 36 za asubuhi za huko Marekani, marehemu akaiaga dunia. Marehemu aliacha jamaa ya watu 59 ikiwemo watoto 6, wavulana 4 kama nilivyotangulia kusema, na wasichana 2 pia, wajukuu 49 Na wajukuu za wane. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 69. Marehemu ambaye ni mama yetu aliyetuacha alikuwa na sifa nyingi tu nzuri. Aliwapenda watu, alishirikiana na watu, alijitahidi kadri awezavyo wakati wa uhai wake kuwalea wajukuu wake, wanaye na wengine kadhalika. Lakini inapokuja swala la kuondoka ni juu ya uwezo wa mwanadamu. Mungu akawa amemchukua. Tumempenda, Mungu akampenda zaidi, na jina lake libarikiwe. Amen.
Amen.
Niseme nini Bwana? Nikupe nini? Uliofanya ni mengi. Yesu Masia.
Tuhune misore iriri ya hai tutabale mtoto mdeba. Labda nigeuze kwa lugha ya Kiswahili, maana wapo wengine labda hawatanielewa. Niombe vijana waliopo hapo watusaidie. Simameni vijana, twende kule jikoni ili tuweze kuleta kile chakula. Vijana hapo simameni, mwende mshirikiane kule kwa ajili ya kuleta kile chakula.
Tuhune
Kwa sababu ya usumbufu wa maji kutoka kwenye turubai, niombe wale wakina mama pale wasogee kidogo ili chakula kiweze kuelekea. Chakula kisiweze kumwagiwa maji kutoka kwenye turubai. Vijana mje, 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 kama mmemaliza kule mje. Mje, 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 mje tushughulike. Tuanze kupakia moja kwa moja. Kabla tujaanza shughuli, niombe kwanza chakula kiweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Niombe mtumishi wa Mungu Mama Elena na Bintu, simama kwa ajili ya kuweza kubariki chakula hiki. Karibu. Niombe wengine waje upande wa huku ndani huku.
Mimi ni yule mmoja kati ya wale Baba, nakuja mbele zako kutoa sadaka shukrani kusema. Baba, nasema.
Wengine waje ndani huku. Wadada ambao wananawisha mikono waje wengine huku ndani. Akina dada wengine ambao wananawisha mikono, niombe wengine waje. Msiegamee upande mmoja, wengine waje, wengine waje huko.
Kwenye kunakufa mtu mwenye mtu mkubwa.
Kisha eti wako nalipana shuti wapi?
Eh? Mpaka nakamata kuna kwanza mbuzi kabisa mtu
Kwa Bulaya wako na kazi na wali ni kutatu kusahani.
wali utatu kusahani.
Akina dada njooni, njooni.
Basi hata haya mama yao akufa wakose kutia hata kanyama kaivi.
Ndio chakula gani kwanza huu?
Hivi wako na nini banafanya kazi gani Bulaya? Wanafanya nini Bulaya?
Bakula chakula
Mama yao mtu mzima miaka 69. Akosa hata kanyama watoke kule masikini.
achindwa hata kanyama kusahani. Tena buwali butatu kusahani.
Bulaya wako wa masikini habana nungu.
Ishi.
Wanaleta aibu. Wanaleta aibu kwa aibu kweli.
Aibu.
Familia ya kwanza hii. Shika tu maji.
Yes. Niombe Shemasi Akomba Gislene. Shemasi Akomba Gislene, mahali ulipo sogea. Akomba Gislene, mahali ulipo sogea. Naomba uje hapa nilipo Akomba Gislene.
Image ya inaua ile image. Kamera watu chakula kwa mbele yetu nyuma na unasamiria sisi. Sio unaenda kula unaanza. Jamani. Kamera chakula nao ni laana.
Nakumbuka lile shimo ulilonitoa Mungu wangu Baba yeye.
Sitasahau ulikonitoa. Umeniketisha darajani.
Ai, sitasahau kule ulikonitoa Baba.
Baba, umenitoa mbali, sitasahau kamwe.
Umenitoa mavumbini na kuniketisha na wakuu Baba yeye.
Olege vipi?
Umenitoa mbali sana
Wanakula turikodi. Haya, rekodi sasa, rekodi.
Tamire musimu bana.
Ni wewe tunakwenda kuchukua pole. Pole tu.
Wende kwanza ukule wali kule.
Mukule nyewe wote, hakuna mwenye nayo pale. Ni vyenu nyewe wote, sawa?
Kuwese nikienda kuwese mna. Nataka kuwese kana
Tutatahe na bino biti bya kanisa bikiri hano tubigalule kanisa. Bino bitumbi biri hano, bisore hungu na bagere hungu bibigalule hano kuse ebukanisa. Nabyo kuyongera ibisore abahungu abo twamala okusomba ebiti tubeshatagire bagulitaha haje twakiganura twabakongwa Mungu ababasyaga.